Imagine being in a religion where you get a reward for smiling. That thing made me love Islam. Yani una smile tu unapata reward. You can imagine, yeah, by just smiling. Hata kaa ni wewe, si utataka tu kuwa kwa hiyo religion. Sasa unaona mimi siwezi amka fajr. Nitalala mpaka saa 4, saa 5. So what I used to do, nilikuwa naswalingi fajr baada lisha. Kisha swali isha. Among the things nilikuwa nataka kuambia mzazi ni hizo misconception. Unajua wale hawajaingia kwa dini, hawaja learn about the deen. All they know is what the media tells them. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nurdin Otwori. Mzaliwa wa Makongeni, Makongeni Jogoo Road. Na nilislimu Januari tarehe, I guess it was on 22nd of January. Oh, 15th January 2022. Na nimekaa kwa Uislamu for the past, that's 2 years, 3 years, I guess. Yeah, kaslimu, kaoa within that period of time. Na alhamdulillah, neema kwa Muislamu, and I appreciate very much. Me back in primary school, nimesomea Kimathi Primary. Kimathi Primary iko located somewhere where the people around, majority are Muslims. Majority of the people who live around the school are Muslims. So that means majority of the students are also Muslims. So mi nilikuwa napenda sana kwenda kuona watu wakiswali. At that time unajua mi bado I'm still young. That's back in 2014, 2015. Hapo sasa niko class 7, class 8. Nilikuwa napenda sana kuona watu wakiswali. And among the actions that made me love the way they pray, it was the atahiyat. You see, when we are seated at the atahiyat, then we raise our fingers. That action, yeah, the moment you say ashhadu an la ilaha, ilikuwa inanibamba.
Hiyo shahada.
And I would really love going to see them pray and doing that. Hiyo peke yake. So nikamaliza primary, nikaenda seko. Nishatoka tena. So si kai sana na Waislamu. And I went to high school huko pande za Kisii Nyamira huko, naitwa Nyambari High School. I went to school huko, that's an SDA school. So hakuna mahali nitapatana na Waislamu. Kikuja holiday, so hata ile psych ile ya kuona Waislamu ishapotea. Kuja nikaingia kampo 2020, 2020, 2021 around hapo. 2021 nimepatana sana watu wengi, patana na Waislamu, patana na Wakristo. So remember in primary nilikuwa napenda sana ku interact na Waislamu. So sasa niko campus tena napatana na Waislamu wengine. So I remember the memories. Kama okay, kakuwa na interact na wao. Au wakafanya nikaipenda sana. So sasa unajua hata niko na social media, like I can learn some 2-3 things kwa social media. Na I came across a, I can't really say it's a meme or a quote, but it's something to do with the smile. It's sunnah. Now, the lady who had posted it, alikuwa anasema, imagine being in a religion where you get a reward for smiling. That thing made me love Islam. Yani una smile tu unapata reward. You can imagine, yeah, by just smiling. Hata kaa ni wewe, si utataka tu kuwa kwa hiyo religion. You get a reward for smiling, just smiling. Mimi nataka. And I started asking people about Islam. There was a lady in campus. I was asking her the questions. Muuliza tu, what of this one, this one? Ananipatia tu jibu. And I would really appreciate. So, 2021, fees ikakuwa shida, mi nika drop out. Kaingia 2022. 2022, kuna kijana nilikuwa nasoma naye primary. Tulipatana naye 2020, though alikuwa some classes behind me. Tulipatana naye 2020. So 2022, tumeanza tena kuongea. Nilikuwa naenda road trip, I remember. Kamwambia, hey, Adnan, salamu alaikum. Hata sikumsalimia, mwambia Adnan ni aje? Naweza nisaidia kanzu yako naenda nayo mahali. Kanisaidianga kanzu.
Hakuuliza.
Hakuuliza. Like tulikuwa so close, vitu kaa hizo hazinge nini. Nikamwambia nisaidie kanzu. Nadai kwenda mahali.
Akaniambia okay, haina shida. Kanipatia kanzu. Salim nilivaa kanzu, nilikuwa nakaa tu fiti. Kaamua ni sawa. So hata mi before nisilimu nilikuwa naivaa for fun. Naivaa tu mi niko smart, hii ni luku, nitapiga niende. Baadaye that guy, the same guy huyu mwenye alinisaidia kanzu, ndo alinipeleka mosque. Nimtext tu on a, I guess it was on a Saturday. Texted him on Friday, nikamwambia, bro, mimi nataka kusilimu. Akaniambia kesho kuja basi. Nimetense. Sijui nini inaenda kufanyika. Like sina idea mtu anasilimingi aje. Went to the masjid. Ilikuwa baada lasr, if I'm not wrong. Yeah. Tukaingia masjid. Kamwambia Sheikh fulani, anataka kusilimu. Akaambia mashallah, unaona tu ile furaha. And the guy proceeded to take me through the shahada. And that's why I chose the name Nurdin. Mpaka wa leo ndo natumia. And alhamdulillah, wase wengi sahii wananijua kama Nurdin. Sometimes hata ile jina yangu mimi mwenyewe huwa naisahau. I go by the name Edwin, the ID name ni Edwin.
Edwin Okoth.
Edwin Otwori.
Oh, Otwori.
So hii Edwin siku hizi hadi mamangu siku hizi ameanza kuniita. So wakati wanaongea na wife, tumwambia ndamwambia Nur, ndamwambia Nurdin. Even my sister, so ndamwambia Nurdin, ndamwambia Nur. And I feel like they should also embrace Islam. Pia mimi nataka kuambia wasee, sister yangu anaitwa fulani, anaitwa Halima, anaitwa Aisha. Unaona? And yeah, that's the way nilirevert. So kizungu ilikuja hapa kwa kuambia wazazi sasa. Nilikuwa nimetense. So hata kuambia ilikuwa tricky. Tricky sana. But after a while hata sikuambianga. Guess ilikuwa Ramadhan. Unajua nilisilimu Januari. That month that period tulifunganga April. I remember. So before niambie mzae nimesilimu, like nilikuwa tu na tense. Huyu jamaa atani disown bana. Kwetu hakuna Muislamu. Kwa familia yetu hakujai kuwa na Muislamu. Huyu jamaa atani disown. But okay. Sawa, liwe liwalo. At the end of the day, lazima atakam kujua. That's for a fact. Atakam kujua. But atajua aje? That was the main problem. So unaona na hii challenge kuamka fajiri ilikuwa tricky. Kuamka fajiri ilikuwa tricky. So kitu nilikuwa na do, niliambiwa ukikumbuka hujaswali swala fulani na ukaikumbuka, you pray at the time that umeikumbuka.
Yeah.
So unaona mimi siwezi amka fajiri. Nitalala mpaka saa 4, saa 5. So what I used to do, nilikuwa naswalingi fajiri baada lisha. Kisha swali isha, ndo naswali fajiri yangu yenye siku exactly kama witri kabisa.
Kama witri kabisa.
So nitaswali fajiri, mimi naeka nia ya fajiri. Mimi sijui ati fajiri inaisha masaa fulani. Mimi acha msinisumbue, mimi nataka niswali fajiri yangu. It went for a while. Day fulani mzee alikuwa anaenda kupeleka doza chama, if I'm not wrong. Akamwambia, hey, nikupeleke? Guess he knew that we wanted to talk about something. Akaniambia ni sawa, twende. Went with the dad. Ka distance kidogo, si ati ni place mbali. Tukaenda akamwambia mzee, mimi nataka kuoa. Sijamtajia nataka sijui story ya Islam nini nini. But the easiest way I could approach him na hii story ni through this journey ya nini, ya the route ya marriage. Naambia, okay, kama umegrow, umejipanga, mi sioni shida, you are already a grown up. At that time nilikuwa 20, 20, yeah, 2022 nilikuwa 21. Yeah, nilikuwa 21. Namwambia nataka kuoa. Anambia hiyo ni shida. Anambia hiyo ni shida. Sasa nikamwambia, unajua mimi shida mtu nataka kuoa ni Muislamu. Kumaanisha lazima nitaslimu. Nataka tu kusikia ataniambia aje.
How will you take it?
Ambia kwetu hakujai kuwa na Muislamu. Lakini mimi sioni shida.
Akasema hivyo.
Alhamdulillah. Ambia haoni shida.
So ukaona pale kuna chance tayari.
Tayari hapa hata akijua nimeslimu, ambia I did for the sake of the marriage. Ambia ni sawa. Kama hiyo ndio umeona that's the right path for you, you are a grown up. Waendelea nayo.
So tukaendelea tukiishi tu. Ramadhan sasa hiyo ya April. Hiyo sasa hiyo nilikumbuka nikiitaja. Ramadhan ya April nilikuwa naamkanga 4. 4 na ile chakula mimi nilihata sapa ndio mimi nakula daku.
Mm.
So I would strive, ninge strive kukula sapa na wengine, naambia mimi niko poa, nimeshiba, nimekula sijui manini hapo mchana, niko fiti. But mimi nahifadhi nikule daku.
Eh, asubuhi. So
Asubuhi naamka nachemsha, kama ni ugali walikuwa wamepika, mimi nitachemsha tu nikule hiyo. Since hiyo ndio iko. Unaona? Plus hapa si ati niko na marafiki wengi Waislamu, maybe jana nilikuwa na wao. Wale wanapikanga futari nyingi, wakanigawia. Niko na survive na hii yangu. So in case ama jamaa usiku wa kule sapa ishe.
we kwisha.
Asubuhi shauri yangu.
Mm.
Though with time bro pia alikuja akaslimu, my younger brother mwenye ananifuata.
Mm.
Akajiita Hussein, alichagua jina Hussein.
Mm.
Hussein pia tukakuwa sasa tunamkanga na yeye. Yani 2022.
Mm.
So by the time afika 2023, yep, tushakubaliwa. Nimeshaamua kwa Islam, tushakubaliwa. So 2023, Ramadhani ya 2023 nakumbuka ikianza nilikuwa job. Like ndo tu kesho yake naingia job. Nikitoka job, nilifika home nikapata mzee amenipikia futari.
Mm.
Alipika mapema sana. Alikuwa amepika pilau. Man, sijaifurahia hivyo. You can imagine the joy that I had. Nafika home, mimi nikienda home sijui nakula nini.
Mhm.
Like literally sikuwa najua. Because nitafika maybe nilipatana na msee kwa njia nikachukua tende na maji nishafungua. So the next meal nitakula ni kesho.
Mhm.
Ile sapa yenye nitahata leo ndo nitakula kesho daku. Nafika home napata nimepikiwa. Nilifurahia. And I guess that's how they embraced me as a Muslim. Na wakakubali kuishi na mimi since mimi ni mtoi wao.
Mm. Mm.
Hakuna vile watanikana.
Zile misconceptions zozote umesikia ama ulikuwa unahofia kabla uchukue hiyo shahada lakini
Ziko? Mimi nakuelewa. Sawa, among the things that nilikuwa nataka kuambia mzazi ni hizo misconception. Unajua wale hawajaingia kwa dini, hawaja learn about the deen. All they know is what the media tells them or what the people say about Islam.
Mhm.
And among the first thing the people outside Islam wanajuanga ni Al-Shabaab.
Mhm.
So ukiambia mzazi wewe unataka kuwa Al-Shabaab, si ndio? So you can imagine.
Gaidi.
Mimi nilikuwa nazisikia, niliishi kuzisikia. But siwezi kuambia hata moja yenye nakumbuka, because mimi sikuwa naziekanga kwa akili. But I remember the good things about Islam. Nakumbuka wakati watu walikuwa wanashare chakula. Hadi sisi tulikuwa tunaitwa. Kuna boy fulani alikuwa anaitwa Mohamed. Kwa mrefu hivi. Tulikuwa naye daro moja. Mzazi wake angemleteanga lunch 7. Na angetuita. Unaona? Angetuita kujeni tushare. Mimi ningefurahia. Ningeenda ningekula kani spaghetti na sausage or smoky.
Mm.
Na ni sawa. So zile vitu mbaya ziliwahi semwa, wallahi mimi sikumbuki. Siwezi kuambia ati nakumbuka kuna kitu fulani nilikuwa nasemango zikafanya nikachukia Uislamu. But the actions that made me love Islam ni zile mzuri zenye naweza kumbuka. Those are the only things zenye mimi naweza kuambia kuhusu the past before nikuwe Muislamu.
Mhm.
Zile myths and misconceptions. But the good things about Islam, mimi niliziembrace zote. Na nikaipenda tu hivyo vile iko before hata nislimu. Wakati sasa ndo nimeslimu.
Naam.
Nikiwa ndo nimeslimu, kwanza ilipatanga nimeslimu January na tunafunga April. Nakumbuka nilikuwa na safari, nilikuwa naenda kupiga picha.
Mm.
Kwa na mazishi naenda kupiga picha hiyo April. Niko ugenini. Sitaki watu wajue mimi ni Muislamu. Watu watanijudge.
Mhm.
So sikuswali for 2 days. The guilt ilikuwa ndani yangu ilikuwa mbaya sana. Because na singe swali. Unaona? Naogopa kila watu wataniambia, kila watu watasema. So ilikuwa kusurvive na hizo nini challenges ilikuwa tricky sana. Though challenges zilikuwa, but with time unazoea, una accept to that okay, I'm already a Muslim and I identify myself as Nurdin, a Muslim.
Mm. Mm.
So hata nikisema ati hizi vitu sijui nisifanye sababu watu wataninini, mimi naingia kwa dhambi.
Kweli.
Si ndio?
Sita swali ndo watu wasinijudge. Ni dhambi. Unaona? Kuhusu kufunga nayo haikunipeanga pressure. Though hiyo period yenye tulianza Ramadhan, si nilikuwa safarini, sikufunganga hizo siku mbili. Nilikujanga nikalipiza baadaye. Na nikalipiza na nikaongeza mpaka sitatul Shawwal, nikafunga zote.
Mm.
So kulikuwa na challenges, yeah, but kudeal nazo nilikuwa naziface kama mwanaume. 'Cause hakuna mtu atakuja kunisaidia.
Mm.
Hakuna mtu atakuja na sitapigwa na mtu. Si ati kuna mtu ati wewe ni Muislamu anipige. Hakuna.
Mm.
So I just learned how to live with them. The fears that I had, nazikubali zote na nitaishi nazo. Kwa sababu ni mimi. And I'm trying to be a better Muslim. We learn on a daily.
Mm.
Every day kuna kitu mpya utalearn.
Kweli.
So mi nili accept na nikaishi nayo hivyo. And alhamdulillah mpaka saa hii like naendanga hadi home na kanzu. Unaona? Siku ya nikaa nakumbuka my mom was there, alikuja msikitini. Aliambiwa atafunga sijui nini. Na akakuja. So yeah, learn to accept them.
Eh. Masha. Ulikuwa unatafuta mke wa kuoa. Was it easy for you? Ilikuwa rahisi ama kulikuwa na ugumu?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi?
Because unajua mi nini inaonyesha mimi ni Muislamu?
Mhm.
Nothing.
Hakuna.
Hakuna. Not unless wewe unajua mimi ni Muislamu, uniambie kuna demu Muislamu hapa.
Mhm.
Unaona?
Mhm. Kweli.
Mi wife wangu nilikuwa nimeenda kwa beshte yangu anaitwa Sudais. Wife na huyo dada yake Sudais ni marafiki.
Aha.
So mimi niliendanga nikampata huko. Hatukuongeanga hiyo siku. Mi hata baadaye sikuwahi jua atakuja kwe mke wangu. Tukapatana hiyo siku na that was the first time namjua, namuona. Na mimi nikatokanga like hata ile fikra ya ati oh, kulikuwa na msichana hapo anaitwa nani?
Haikupiga.
Haikupiga. Baadaye kapatana tena na yeye kwa rafiki yangu mwingine. Sasa hapo tukaanza ile tu mnaongea ongea vitu kaa hizo. And baadaye at that time nilikuwa 20, si ni last year I was 22.
23. 23.
22, 2023 nilikuwa 22 years.
Oh.
But tulijuana ne 2022 ikienda kuisha.
Mm.
So last year tukajuana tu, tumeishi kujuana tu, tukaenda kapata na mama yake, tukakuwa like tuko na bond. So ile kitu sikuwa nataka to date. I never wanted. Hiyo ni kitu nilimwambianga. Ni we can never date. Mi sikuangi mzuri sana wa kudate. Plus it's haram.
Mm.
Unaona? Tutakuwa tunajiweka madhambi. And we agreed on that. Ikakuwa ni sawa. So around hii mwaka ikianza, I texted Hamza Hassan, you guys mnamjua.
Ah, tunamfahamu eh.
Is my good friend.
Mm.
That guy, naweza muuliza kitu, atanipatia jibu moja, but trust me you, that answer ndio itanipatia way forward.
Mm.
Nilimtexting Hamza. Mwambia Hamza, mimi ningependa sana kuna dem nadai kuona, lakini sidai kudate. Inakuaje? Hamza told me, if you can manage your dating, you can manage marriage. Unaona? Aliniambia tu hivyo. Nikamwambia ni sawa, I'll think about it. Kaendanga Jamia. Sheikh Jamaluddin pia ni rafiki yangu. I told Sheikh Jamaluddin, Sheikh, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Nataka kuoa. Alinicheka. Alinicheka. Bedha is a good guy, Allah muhifadhi.
Alhamdulillah.
Aliniambiaje, vile uko mdogo hivi, you can, the shock on his face.
Mm.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka. Mimi ni mdogo lakini nataka, hii ni move gani nataka ku make?
Mm.
Akaniambia vile uko mdogo hivi. Alicheka. Ilikuwa baada ya asir.
Nashangaa kijana mdogo atushtua.
Alafu nilikuwa naendanga madi nini Jamia. So ni ile before niende madrasa.
Ah.
So nimepitia tu nimsalimie.
Mm.
Tarol is a good friend of mine.
Mm.
So acha nimsalimie. Nikamsalimia, nikamwambia nataka kuoa. Akanicheka, akaniambia fanya aje? Cannot advise you on matters concerning marriage. Go to Sheikh Juma Amir. Nikamwambia okay. Hata sikuendanga kwa Juma Amir. Unaona wakati namwambia Sheikh Jamaluddin nataka kuoa, sijapeleka hata posa. Unaona? But kuna msichana tayari naona. I told this girl nataka kuoa, mimi sitaki to date. That was in February. Nikamwambia nataka kuoa February and date, it was a week before date 10. Siwezi kumbuka ilikuwa date ngapi. Nikamwambia on a Saturday, nikamwambia before Saturday ifike, nikamwambia ambia mzazi kutakuwa na wageni wanakuja.
Nilete posa. Unaona posa haijapelekwa, mimi nishapanga hadi nikaa. Ambia posa ikikubaliwa Saturday, next Saturday tunafunga nikaa. Weka ukijua hivyo. Posa ikikubaliwa tu hivi, the next Saturday itakuwa nikaa.
Nafunga nika.
Cause sioni mbona tucheleweshe. So posa ishakubaliwa. Sasa what's there to be done? Nikamwambia Sheikh Jamaluddin before hata date ikue confirmed. Sheikh Jamaluddin, salamu alaykum. Kuhusu ile swala ya kuoa, nitakuwa nafunga nikaa tarehe 10. Hatuko sure kama mimi mwenyewe personally siko sure.
Ni imani tu.
Ni imani tu. And one thing I like najipenda nayo ni ile nakuanga sure na tawakkal. So mimi nikamwambia nikaa iko date 10. Nikamwambia okay, mashallah. So kuanzia hiyo siku mpaka date 10 alikuwa ananiitanga bwana harusi. Salamu alaykum bwana harusi. Alaykum salam. So posa ikapelekwa hiyo Saturday and alhamdulillah ikakubaliwa. Unaona? Tumepanga vitu within 2 weeks. Sasa hapa ndo kizungumkuti iko. Posa imekubaliwa, nikaa imewekwa, ishakubaliwa date 10 ni sawa. Tuko na only 1 week ya kujipanga. Najipanga nini? Si kanzu niko nayo kwa nyumba. After nikaa tutaishi wapi? Mimi niko kwetu na yako kwao. Hatujui mahali tutaenda kuishi.
Mtihani sasa.
Mtihani. But one thing nilikuwa najua hatutakosa namna. That one thing I knew. Ikawa ni sawa. So date 10 ikafika, nikaa ikakua. Sheikh Jamaluddin ndo alinifungisha nikaa. Baadaye jioni before atoke nini, atoke masjid, nilifungiwa masjid ya Hadija kwa Majengo. Before atoke akaniambia atanilipia. Kuna kitu sikuwa nimelipa. Sijui ilikuwa inaitwa kwaja na kilemba. Vitu kama hizo sikuwa nimelipa. He said he'll pay. Sawa. Akaniambia nitakulipia hiyo, then mahari nitakulipia. Because the wife tulikuwa tumeongea baada ya nikaa nitampea mahari fulani, kiwango fulani. Akaniambia atanilipia. Ikawa ni sawa. Hatujaongelea kitu kingine. So nikaa ishapita, imesi. Jioni hatujui mahali tunaenda kulala. Though tulikuwa tumeongea na mama yake atakaa kaa kwao kidogo, mimi nikijipanganga. Jioni Sheikh Jamaluddin kunakumbuka kuna kitu anafaa kunilipia. He sent me some amount of money. Alhamdulillah, hiyo pesa iliniokolea. Juu aliniambia I'm sending you this, ukwaja, kilemba lipa, mahari lipa. Ana hiyo ingine anza nayo maisha. Went home. Niliendanga kwa beshte yangu, nilalanga kwa beshte yangu. Hata wife aliendanga kwa beshte yake. Kesho yake tulikuwa tunahama. But unaona hiyo period nilikuwa kwa mzai, nilikuwa na buying vitu. Kulikuwa na gas, kulikuwa na meza. Like me by the time naenda nyumba mpya, ni nyumba tu sikuanga nayo.
Uko na vyombo.
In short ni nyumba tu sikuanga nayo. So that's how mimi nilianzanga life mpaka saa hii. Alhamdulillah. Hakuna siku tumekosa. Hakuna hata hiyo period ati story ya kazi nini nini. Sijai kuwa na pressure nayo. Mimi najuanga riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Ikiwa leo tumelala njaa, tulikuwa tumeandikiwa tulale njaa. Hata tungefanyaje, hata tungeenda kuiba, hatungekuwa successful. Mimi najuanga riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. And up to date, mimi siwezi kuambia kuna siku nimelala njaa. In fact tukiingia Ramadhan, nilifanywa shopping nyingine, mimi mwenyewe hadi nikashangaa. Au hii tuko wawili peke yake, hii nini yote inafaa kutupeleka hadi lini? Shopping ilikuwa mob sana. And alhamdulillah mpaka saa hii, like I just alhamdulillah my way in this life. Hivyo ndo na survive.
Vile inafaa lakini, vile inafaa.
Because unaona kama singekuwa na tawakkal, mimi sidhani by now hata Uislamu ingekuwa imenishinda. Unaona? Because kuna kuja na challenges mingi. Ungeona mzazi anitaki, hata mimi sitaki Uislamu. Unaona? Nani anaamka 5 asubuhi kwenda kuswali? By saa 2 mimi nafaa kuwa na watch game. Nani anaenda kuswali saa 2? So kama si sabr kidogo na tawakkal, mimi singekuwa hapa sasa. But alhamdulillah.
Mashallah, Allahumma barik.
Mi na wife wangu amehifadhi some part of the Quran. Sijui kama amehifadhi yote, but ile kidogo amehifadhi ananifunzanga. I guess amehifadhi yote because at times huwa namsikia kila siku asoma juzu moja. Juzu moja, juzu moja.
Mashallah.
Sijaisikia amerudia. So mi namuitanga Hafidh. She's my little Hafidh. So yeye amehifadhi. Mi ndo bado naendelea Kulearn. And every day like ananifunza kitu mpya. Kila siku kuna kitu mpya tutasoma, either hadith ama Quran. And hakuna siku yenye naweza sema sijapata kitu geni ambayo itanisaidia kwa maisha. Hakuna siku nimekosa kupata ilmu, hakuna. So mi hata nilikuwa natakanga kwenda nilikuwa nimeenda hadi shule Kikambala. Nataka niende nihifadhi, like I just love the deen. Nataka tu nikuwe nayo kwa kichwa, nikuwe na hadith. Mi mtu akiniuliza page fulani ya Quran nasema mi namfungulia nasoma.
Kaza Kirnaik.
Because as a revert, me I can tell you as a revert, hakuna watu wanapenda dini kama reverts. Hupenda dini sana. And any chance they get ya kuchukua nini yoyote, content yoyote ya Uislamu, anakwamanga nayo.
Knowledge. Na pengine unaweza sema ni kwa nini iko hivyo? Kwa nini wakiingia kuna moto fulani?
Sijaijua. You just embrace it. Inakuanga hivyo. And the best you can do to such a person ni kumpatia elimu. Mtu amesilimu tu sahi, patie elimu. Uone vile huyo jamaa atakuwa. Atashika, either it's a girl or a boy, atakuwa maana hiyo morali iko.
Morali iko.
Damu inakuanga moto. Mi mpaka wa leo damu ni moto.
Mashallah.
Na mpaka wa leo natakanga sana kuhifadhi. Unaona? So hata sasa nikipatanga shule za kunini za kuhifadhi zinataka watu, mi huapply tu. Although napiganga hesabu niko na wife, itakuwaje. But sijai kosa. So before your chance ipatikane, si wife yuko. Wewe nifunze, mimi niko sawa. Na amenifunza masura kadhaa. Sasa hii naweza swalisha through zile sura nimelearn.
Mashallah.
So it's really a journey. But me I appreciate because ni spouse wangu. So like kama ako na ilmu, si anipe tu.
Naam.
So hakuna challenge mimi nimepata through wife. Hakuna.
Alhamdulillah. Ni yule ambaye anatazamia kuingia katika Uislamu ama anauliza Uislamu ni nini? Ungempatia mawaidha yako pengine.
First of all, tarehe 12 si kuna open day Jamia.
Naam.
They are all welcome. Wamekaribishwa wote. Mi mtu anataka kusilimu, kuna mzee fulani anaitwa Mzee Said. Aliniambianga maneno matatu ambayo yanafanya yanaharakishwa. Wakati mtu anataka kuoa, aozeshwe haraka. Wakati mtu anataka kusilimu, asilimishwe haraka. Na wakati mtu amekufa, azikwe haraka.
Azikwe.
So kama unataka kusilimu, me the best I do kwa wale huwa wameni approach. And whether wase wanani approachingi, sometimes on Twitter I post the teachings of the Quran. Ndapata I explain some surahs. Na utapata mtu ana DM, mwingine ana comment tu hapo. Yaani imefika point mtu akitaka kusilimu kwa TL, utaona watu wananitaja. Nurdin, Nurdin, Nurdin. Alhamdulillah, hiyo ni neema.
Wakutag pale.
Hiyo ni neema.
Alhamdulillah.
So ule anataka kusilimu, mi wale wenye nimesilimisha wanawaambia, wanawapatia tu hizo maneno matatu and they accept it. Nawaambianga hata kama hatujapatana bado, wacha nikusilimishe. Kesho inshallah nitakuja tupatane. And nawapigia simu, peleka through the shahada. Kesho yake tunapatana, nampeleka Jamia. Kwa kuna swali atauliza. Atapatana na Ustadh Hussein huko. Atapewa vitabu vya elimu. And that's all. Mi ule anataka kusilimu, hakuna kitu kigumu. Ni vile wewe unaiona kutoka nje. Until you come inside ndo utajua, kumbe haikuwa ati ni kazi ngumu. Dini ni rahisi na imerahisishiwa. Tumefanywa wepesi katika dini. Allah ametufanyia wepesi. So the person mwenye anani watch na anataka kusilimu, the best you can do ni kusilimu saa hii. Wakati umeona nimekuambia unataka kusilimu, tafuta mtu akusilimishe. Enda msikitini tu. Si mtu yoyote, enda tu msikitini, utaslimishwa. And baada ya hapo mimi namuombea Allah ampatie hidayah. Hofu yangu sana sana kwa wanawake. Because the first girl mimi nilisilimisha, wife alimpatia manguo zake kidogo zile alikuwa, unaona?
Hijab, abaya nini?
So huyu ni mmoja kati ya wengi. Hawa wengi watasaidika aje? That's something that I'm really hoping Allah atanipatia uwezo so that nikisikia mtu amesilimu, mimi na I can afford to get them the clothes, vitabu and the Quran, vitu kama hizo. Because sometimes mimi mwenyewe huwa naingia mfukoni, I buy some things na wapatia wale ambao nimewasilimisha. Before niwapatie vitabu, wanawapatia like kama ni mswala, Quran,
Kanzu ama buibui pengine.
Sasa sijaibarikiwa kupatiana hizo. Because si ati mimi nina kanzu nyingi mwenyewe.
Inshallah.
Unaona? So wana post kwa TL wakati nimesilimisha mtu naambia, "Hey, we have a new guy, we have a new revert, we have a new Muslim. Nahitaji hizi kutoka kwenyu. Nahitaji manguo, nahitaji kanzu kama ikutoshi, nahitaji vitabu. Like nahitaji anything ambayo inahusiana na Uislamu ambayo itakuwa good for a revert." So me, I've been there. I know how it feels wakati umejoin and there's no one to look after you. Hakuna mtu anakudirect. It's very bad and it's very sad. So I really pray that Allah atufanyie wepesi sisi wote.
Amin.
Na wale ambao wanajoin Uislamu, Allah atufanyie wepesi.
Amin.
Inshallah, Mwenyezi Mungu atusaidia, basi tutapatana siku nyingine pia inshallah.